Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammad المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سماحة شيخنا ومربينا السيد شريف أحمد Badawi, wanafunzi wa marhum Sheikh Ramadhani Sungu wote mliohudhuria hapa, wageni waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu shair qad mata qaumun wama matat fadailuhum wa'asha an-nasu wa'asha qaumun wa hum 'inda an-nasi amwat. Mheshimiwa mlezi wetu mkuu, mwalimu wetu mlezi Sharif Ahmad Badawi na kaka zangu mlionitangulia katika masomo, tumekusanyika kwa ajili ya taabini ya mwalimu wetu, mlezi wetu, wasila wetu Sheikh Ramadhani Sungu. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwa yakini kabisa wale wote ambao wameutumikia Uislamu na wakafa katika Uislamu, tunatakiwa tuamini kwamba wao katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako hai na wanaendelea kupewa riziki za aina mbalimbali. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, msiseme kwa wale ambao waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu si katika vita tu. Kufa katika kusomesha, kufa katika tarbiyatun nas, katika kuwalea watu, tarbiyat arwahu tullab, kuzilea roho za wanafunzi, kisha ukafa katika sura hiyo, basi Mwenyezi Mungu anasema hawa waliokufa katika mtindo huu ni haramu sisi kusema kwamba hao ni wafu. Ni haramu sisi kusema hao ni wafu, maneno ambayo mawahabi yanawapa tabu, yanawakera. Kama kungekuwa na fursa ya kuifanyia taadil Qur'ani, wangeondoa aya hizi. Kwa wao mtu akifa amekufa, lakini Mungu anatuthibitishia mfano wa Sheikh Ramadhan Sungu, la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sasa mtu akiwa hai katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, maana yake unaongea naye, unazungumza naye na una uwezo wa kumwomba ushauri akakupa ushauri.
Lakini Sheikh Ramadhani Sungu ametuondoka kimwili, kiroho na kimalezi, bado tunaendelea kuishi naye ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Kwa sababu gani? Qad mata qaumun, kuna watu wamekufa, wama matat fadailuhum, lakini utukufu wao haukufa, daraja zao hazikufa. Sheikh Ramadhani Sungu leo sisi hapa katika kitongoji kidogo tumekusanyika kufanya hii taabini yake, lakini katika maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania anaendelea kukumbukwa na kuombewa dua na watu na jamaa daki zote, walbihar wanujum wa kullu ma talat alayhi shamsu sallallahu Muhammad, kwa sababu vitu hivi haviwezi vikawa vinamtakia msamaha mwenye kutafuta ilmu kisha visiendelee kumtakia msamaha wakati anapokufa mwana wa chuoni. Kwa ilivyo watu wakikataa kuwaombea msamaha wakubwa hawa, kuwasomea Qur'ani wakubwa hawa, kuwaombea dua wakubwa hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia alivyoviumba duniani vinaendelea kuwaombea msamaha wale waliotangulia mbele ya haki. Qad mata qaumun wama matat fadailuhum wa asha qaumun, na kuna watu wameendelea kuishi lakini wahum inda nnasi amwat, lakini hao watu wanaoendelea kuishi kwa sababu hawana chochote, wanahesabika mbele za watu wamekufa. Swala la Muhammad, wanahesabika wamekufa, hawapo, kwa sababu hawana athari walioiacha. Huwezi ukawa na athari ikiwa kutwa ulimi wako ni mbichi kuwasabi ulama, kuwatukana wanawazuoni, kuwashambulia aulia. Huwezi ukaacha athari yoyote. Lakini kama tulivyopata mujaz wa maisha yake Sheikh Ramadhan Sungu ameishi kiwalii kama alivyosema Sharif, ameishi kiuchamungu, ameishi kama mlezi, ameishi kama kiongozi. Nyumba yake ikiwa huyo waziri aliyokuja hapo si waziri tu peke yake, kuna wale wanaojulikanwa na wale wasiojulikana, wote waliifanya nyumba yao kuwa ni maawa. Sallallahu Muhammad, kuwa ni maawa. Sasa sisi tuliobakia kitu gani? Wanafunzi tunaposomeshwa na wakubwa wetu na walimu wetu masomo ya hadithi, kuna kitu kinaitwa ma yustafadu min alhadith. Umeshasoma wiki nzima hadithi moja na vilivyomo ndani ya hadithi hiyo, lakini mwisho ma yustafadu min alhadith, madha istafadta min alhadith, kitu gani ulichokipatia faida katika hadithi? Nini ambacho tunakipata sisi tuliobakia kwa mlezi wetu huyu Sheikh Ramadhan Sungu?
Malezi yake yote, ufupisho wake nini ambacho tunachokipata? Ni kufuata mwenendo wake, ni kufuata akhlaki zake, ni kuyasimamia yale aliyoasisi. Kuna wakati mwingine mwanafunzi unakatazika na jambo baada ya kufa mwanawachuoni, baada ya kufa shekhe wako, si dhambi. Inawezekana kuna mwanafunzi alikuwa anahusiwa jambo mpaka shekhe anakufa, hujaliacha. Baada ya kufa, ili kumwenzi shekhe ni kuliacha lile jambo ambalo lilikuwa akikuasa. Swalla la Muhammad. Hili ni mojawapo. Nimalizie kwa kuwaasa wanafunzi wenzangu. Haya ndiyo majambo ambayo wakubwa wetu kina Sharif Ahmad Badawi wametufundisha. Taa inapozimika, tunatakiwa sisi tuifanye iwe inawaka muda wote. Ni lazima kwetu sisi, ni fardhu ain, sio fardhu kifaya, kukusanyika na kuwaombea sabakuna bil iman, sabakuna bil iman. Lazima tuwaombee usiku na mchana, tusiwe miongoni mwa wale ambao wanaolipinga, wanaoliharamisha jambo hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka tujikinge kwa kumuomba Mwenyezi Mungu na sisi asitutoe katika kundi hili akatupeleka katika kundi la wale wajinga. Tunaposema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusishie hapo. Wale wanaoyapinga majambo haya walikomea hapo, lakini sisi tuvuke mbele. Wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Ndio sisi Waislamu. Wale wanaoyapinga majambo haya ni Waislamu wenzetu. Ni kwa sababu gani? Chuki, kero, hasad, bughdha zimewazidi ndani ya nafsi zao, ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wanafika mahala kuombewa Waislamu wenzao, wao wanaona ni haramu, na hii ni talbisi Iblis. Kufika mahala Muislamu kuona kwamba kumwombea dua Muislamu mwenzako ni jambo la haramu, au kuwa na mashaka kwamba Qur'an, kukawa na debate na mzozo wa wanachuoni kwamba thawabu za Qur'ani zinamfika hawazimfiki. Hii ni talbisi Ibilisi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazuru wale waliokuwa wakiadhibiwa katika makaburi yale mawili, na baada ya kuwaombea dua anamwamrisha sahaba wake alete kuti la mtende, kisha anaamrisha likatwe nisfaini, vipande viwili, kisha anaamrisha Mtume kila kipande kiatizwe, kiwekwe katika moja ya kila kaburi. Swalla la Muhammad. Anaulizwa nini mantiki ya jambo lile, anatoa jibu gani? Anasema Mtume, haya matawi mawili haya yataendelea kuwaombea istighfari waliomo ndani ya makaburi haya muda ya kuwa hajafanyeje, hayajanyauka. Sasa leo haiwezekani kuti la mtende, na kuti la mtende linawakilisha miti yote, linawakilisha jamaadati zote. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha.
Sasa haiwezekani, ni haramu Waislamu tukafika mahala tukawa na waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, kwamba Qur'ani hii hapa zimesomwa na wanafunzi, tukasema kwamba Mwenyezi Mungu thawabu zake mfikishie Sheikh Ramadhan Sungu, tukawa na wasiwasi shetani akatuchezea. Kisha sisi wenyewe tunaokuwa na mashaka na Qur'ani thawabu zake kumfika mayit, tunayakini kabisa kwamba zile kokoto za Msorwa, kokoto zile za Lugoba, tuna uhakika kwamba simenti ya Dangote ukiitoa sadaka kwa ajili ya maiti thawabu zinakwenda. Lakini Qur'ani tumepigwa na talbisi ibilisi, thawabu zinakwenda haziendi. Imamu huyu anasema zinakwenda haziendi, lakini simenti ya Dangote, kokoto ya Msorwa, mtu anaibiza. Mkitaka kuwafanyia dua maiti zenu, basi watoleeni kokoto, nunua simenti, peleka msikitini. Lakini Qur'ani thawabu zake zina mashaka kufika ili swala tumtake msamaha Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukaifikisha Qur'ani hapo. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Haiwezekani simenti ya Dangote, yani thawabu zake ziwe zinakwenda kwa maiti. Ukiulizwa sadaqatun jariya, hal hunaka sadaqatun jariyatin afdalu min alqur'ani alkarim? Kuna sadaqatun jariya iliyokuwa tukufu kulikoni Qur'ani? Lakini sisi tunapokatazwa kuwasomea maiti zetu Qur'ani na tukiambiwa kwamba thawabu hazifiki, mfalme wa Saudi Arabia, mfalme wa Saudi Arabia sio huyu wa sasa, tokea huyu wa kwanza, duniani kote kwa miaka kadhaa yeye anaongoza kwa kupiga chapa misahafu ya Qur'an, kisha amekataza misahafu ile isiuzwe. Sharifu, niko chini ya miguu yako, ma maanahu? Mfalme wa Saudi Arabia kwa miaka kadhaa, sio huyu babu wa babu wa huyu, babu wa babu wa huyu, huyo wa kwanza, anapiga chapa misahafu ya Qur'ani kisha anaisambaza duniani kote, kisha anasema wakfu lillahi ta'ala la yuba. Maana yake anakusudia nini? Thawabu zinazosomwa na Waislamu wote duniani ziwafikie watu gani? Hawa sisi babu zetu wanatuambia tusiwaombe, lakini wao wanatuletea misahafu, wangetuuzia. Lakini kitendo cha kutoa msahafu bure, maana yake unakusudia nia maalumu. Kuna watu unakusudia kwamba thawabu za hii Qur'ani ziwafikie wao. Swala la Muhammad. Kwa hiyo ile ni khitma bubu tunayoisoma bila kujua, ni khitma bubu tunayoisoma bila kujua. Visima tunavyoletewa kaba kausaini au adina. Kwa ilivyo wanafunzi wakuu, kaka yangu uliosoma wasifu, mna kila sababu ya kushikamana na malezi na mafunzo tuliyoyapata kwa Sheikh Ramadhan Sungu. Kila tawi aliloliasisi tuna kila sababu ya kulilinda, kulienzi. Mwenyezi Mungu anapotufungulia milango ya riziki, basi wale waliokaa kwenye matawi hayo tukawasaidie, wale waliobakia katika vituo hivyo kusomesha, kuendeleza Uislamu tukawasaidie. Wote hatutoweza kubakia, lakini wale ambao wametawanyika duniani, basi tuhakikishe kwamba tunamuenzi shekhe kwa kusimamia vile vituo vyake, ilmu iendelee kusomeshwa. Baada ya kusema haya, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya kabri lake shekhe huyu ayakuna rawdan min riyadil janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma fil lahu warhamhu waskinhu fil janna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.